Bana ni aje, ni tarehe 30 ya mwezi wa 10. Karibu sana kwenye Biography. Mimi naitwa Baraka Kakati na leo tunamwangalia legendary rapper Tupac Amaru Shakur, jamaa ambaye anatoka pande za Marekani. Ni rapper ambaye alianza kusikika miaka ya 80 mpaka mwanzoni mwa miaka ya 90, ambapo alifariki kwa kupigwa risasi tarehe 13 mwaka 1996. Jamaa alifariki akiwa na miaka 25 tu. Tupac alifanya mambo mengi wakati wa uhai wake. Miongoni mwa hayo mambo ambayo yanafanya tunamtambua dunia nzima ni pamoja na kufanya vizuri kwenye game ya rap. Wengi tunamfahamu kama one of the greatest rappers, na kipindi amefariki Tupac, mashabiki wa game ya rap walikataa kabisa kwamba jamaa hajafa, na hii kitu imeenda kwa miaka mingi sana kwamba jamaa hajafa, anaonekana labda nchi fulani nchi fulani, lakini ile ilikuwa ni love tu ya mashabiki wa game ya rap. Najua unajua mengi kuhusiana na Tupac Amaru Shakur, lakini mimi nataka nikujuze mambo matano tu ambayo pengine hukuwahi kuyasikia popote pale. Kaa na mimi kwenye biography. Naitwa Baraka. Namba moja, kitu ambacho hujawahi kujua kuhusiana na Tupac ni kwamba jamaa wakati anafariki alikuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 200, lakini mpaka mwaka jana 2018 Disemba 31 jamaa alikuwa na utajiri wa dola milioni 40 tu. Ina maana zimepungua kutoka kwenye dola milioni 200 mpaka milioni 40. Kitu kingine usichokijua kuhusiana na Tupac, jamaa hakuwa rapa tu, alikuwa mtetezi wa haki za binadamu pamoja na muigizaji mzuri tu. Kati ya movie alizoziigiza na zikafanya vizuri sokoni ni pamoja na All Eyez on Me na Poetic Justice. Ukienda mtandaoni YouTube na wapi na kwenye platform zote Netflix, utakutana na hizo movie jamaa alizoigiza na zifanya mauzo mazuri tu enzi za uhai wake. Kitu kingine usichokijua kuhusiana na Tupac ni kwamba mpaka anafariki dunia alikuwa na jumla ya music videos 50, aliuza albamu 11 na 75 million records worldwide. Kitu kingine usichokijua kuhusiana na Tupac ni kwamba ile gari aliyopigiwa risasi akiwa ndani iliuzwa mwaka 2017 na iliuzwa dola milioni 1.5 na jamaa aliyenunua alikuwa ni shabiki yake mkubwa aliyekuwa akiomba kuinunua kwa muda mrefu. Asante sana kwa kuangalia biography. Mimi naitwa Baraka Kakati. Until next time, thank you for watching.